Kwa jina naitwa Alice Ndabita, ni mwigizaji wa filamu za Kitanzania alimaarufu kama Ndabita. Watu wengi wanapenda kuniita Ndabita au MC Ndabita. Kwenye filamu yetu ya Kala Mbili nimecheza kama Diana. Diana ambaye nilikuwa nina mambo mengi, karakta niliopewa ilikuwa nina mambo mengi sana. Yani mdada fulani hivi ambaye haeleweki, ana mambo mengi, ana wanaume wengi, haamini katika kupendwa. Kumbe kuna wanaume wanapenda, na najua na wanawake wapo wanaopenda tena zaidi. Kwa hiyo sasa kilichonikuta ni kitu kikubwa sana. Unajua pale inapofikia mtu huamini, unapopata mtu sahihi bado huamini, lakini bado ukaendelea kurukaruka. Bwana, nikapata mchumba anataka kunioa, alafu mimi muda huo sina muda wa kuolewa, nina muda wa kuruka, kesho niko na fulani, kesho kutwa niko na fulani. Lakini pia kuna bodaboda mmoja alikuwa ameniteka. Nilikuwa sielewi, siambiliki. Kwa hiyo ninaomba ukae karibu na channel yetu ya YouTube Nyange Film. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Comment zenu zote tunazipokea, tunaziona, tunazifanyia kazi, nzuri, mbaya, we shusha hapo chini. Kama mlivyoona Kala Mbili ilikuwa ni ya moto, ilikuwa mitaradadi, ilikuwa nzuri. Simu nimepokea nyingi sana. Raha ya kupendwa na wewe upende, yani mpendani. Ukipendwa tu halafu usipende inakuwa changamoto. Kuna bomu lingine linakuja, bomu la nyuklia. Kiukweli nawashukuru sana, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama nisipotoa shukrani za dhati kabisa kwa watu ambao walipigia simu na kunipongeza. Nimefurahi sana, na sisi tumeamua kufanya kazi bandika bandua. Sitawaangusha, nitafanya kazi kwa bidii. Vile mlivyonipokea nitaongeza na zaidi. Na cha kuambia, mwaka 2023 ni mwaka wa kupiga kazi tu. Nitafanya kazi kwa bidii na nitafanya kazi vizuri ili mashabiki zangu msije mkajuta kunifuatilia. Nadhani mniombee tu. Mimi ninachoahidi ni kutokuwaangusha. Basi.
Nakushukuru kwa kunikataa. Ulichonifanyia haina shida, lakini nilipata mwingine.
Na wewe nashukuru kwa kuacha kunibembeleza. Yaani mwanamke anakukataa unashindwa kumbembeleza, kuendelea kumpetipeti.
Sasa nikupetipeti namna gani mtu mwenyewe ueleweki?
Wewe
Yaani mpaka nilikuwa kidogo nianguke kwenye kochi kama kuambiwa kwamba anafanya kazi gani boda boda. Ndio maana mpaka nikaona hata nichukue na funguo zangu. Haiwezekani kabisa.
Lakini wanasema mapenzi sio pesa.
Lakini lazima upende unapopendwa.
Okay.
Sasa yeye bodaboda anakuachia buku, alafu mchana anakupiga mzinga 6,000. Hivi kweli? Boda anakuachia buku, alafu baadaye mchana anakupigia simu anakupiga mzinga 6,000.
Lakini si maisha ya movie.
Bado umeng'ang'ania tu.
Si maisha ya movie. Mimi uhalisia wangu kweli naweza kufanya hivyo.
Wewe nakuamini, nakukubali.
Ninavyopenda hela, mimi ni mpela. Aniachie buku.
Ndabita huyo.
Akiniachia buku nafunga mlango hata mle ndani.
Ya, huyo ndo Ndabita aliyenikataa.
Poa.
Kiukweli Ndabita amenikataa sana, yani najitahidi kwa kila namna. Hakuna kitu ambacho kinauma kama mwanaume kukataliwa. Halafu una uwezo, una pesa, una kila kitu na hutaki kumchezea mtu. Hii kitu inauma sana. Kilichojitokeza ni ile bahati iliyotokea. Rafiki yake kipenzi ambaye ni rafiki yangu, best yangu. So unajua tena kuna kina dada wengine anakuwa ni rafiki yako, tunapenda uongee naye, mnapenda mwe karibu, mnashauriana, anaweza kukupa siri fulani za wanawake. Kwa hiyo ilipofika wakati akasema, kwani mimi nina kasoro gani? Lete barua kwetu, mambo yaende. Mambo yakaenda. Lakini tukio ambalo lilinisikitisha alafu lilinishtua kidogo, Ndabita wakati alipochukua ile frame na kuivunja, ile frame ilikuwa ni ya kioo kabisa. Sasa unajua mtu anapocheza katika uhalisia, huyu demu alicheza katika uhalisia ule mpaka mimi mwenyewe yani unajua yani mtu anafanya kitu mpaka yani unahisi kama kupata hasira ya ukweli. Sasa alivunja kile kioo, ile frame, afu ile frame ikamuumiza, ikamkata mguuni.
Alafu hata sikuona kama nimeumia, director ndo akaona kama nimeumia.
Alafu hakuona wakati katikati ya sini, naona kuja kuangalia mguu damu inatoka. Yaani kioo kilimkata.
Kwa sababu alicheza katika uhalisia, yani alisahau kwamba hii ni kioo, labda pengine kujionea. Unajua unapokuwa unacheza inafika mahali unajisahau kabisa kwamba uko katika kucheza, unachukulia kama reality, na ndivyo ilivyofanyika. Alivyovunja kile kioo kilikuwa kioo cha ukweli, na bahati mbaya kikamkata pale mguuni.
Lakini pia kitu kingine kinachouma bwana ni vile unaacha kitu cha thamani, mtu mwenye vitu vya thamani, alafu unaenda kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu hana kitu, ila mimi nampenda tu hivyo hivyo, nampenda, alafu akanitenda kudadadadeki.
Alafu akakutenda. Pale palikuwa patamu.
Narudi huku nakuta watu waishafunga ndoa, wamekaa kimahaba. We!
Ndio maana yake.
Naangalia hivi nakutana na picha ya ndoa tena, rafiki yangu atanijua. Kwanza nilikuwa nahisi na mumudu. Nilikuwa na nguvu.
Ndabita alipata nguvu kweli kweli. Mimi mwenyewe kumtoa pale ilikuwa nguvu. Yaani nilitumia power kubwa. Yaani unajua alikuwa yani amegoma kabisa, alafu utafikia anasumaku chini. Yaani pale nilitumia nguvu kama mwanaume. Ndio maana unaona kama mara kwanza aliniponyoka, afu nikamdaka tena mara ya pili, nikaona hapa nitashindwa. Ikabidi nimsukume. Hata hivyo nilimsukuma kutumia nguvu kubwa sana mpaka anatoka nje. Kwa hiyo na haikuwa na teki mbili, ile ilichukua teki moja. Kuja kushika na yeye akagoma, sitoki, utatoka sitoki. Basi nikamshika. Sasa nilipomshika niliona kwamba power yake inakuja kubwa sana, ilibidi nitumie nguvu. Kwa kweli nitumia nguvu ile mpaka namaliza pale na hema. Kwa maana ya kwamba kweli aliplay part yake vizuri.
Lakini si ungekubali tu katu wao wote wawili, kwa sababu nilikuwa shajutia na nishatamani tena kule nikuache.
Wewe
Ungesema tu sasa umekuja kubaliana ni nyesi ni marafiki. Ni wote wawili.
ungekuwa na gubu wewe. Kwa sababu hata ulipo tu hapo, bi mkubwa gani ungekuwa ndo mdogo sasa.
Mimi si ndio bi mkubwa. Mimi ndio bi mkubwa, hata yeye mwenyewe alikuwa anajua.
Kwenye kuolewa ndo angekuwa mkubwa yeye sasa, kwa sababu yeye atakuwa wa kwanza kuolewa. We vipi?
Hata yeye mwenyewe alikuwa anajua mimi bi mkubwa. Kwa yeye itakuwa tena awe chini yangu.
Unaona sasa. Aka kana wivu, aka akawezi kuwa mkiwa watatu, huyu atakuwa anataka yeye kila siku ndo iwe zamu ya kwake.
Sasa hapo kwenye zamu kukomoa.
Unaona sasa.
Kesho ukirudi, oi, yule tunalala.
Huyu hafai kabisa.
Ukigeuka hivi wewe njoo.
Utaua mtoto wa mtu.
Ukigeuka hivi wewe njoo.
Ili kwamba aende tu kule amechoka sana. Nimependa sana, nimefurahia sana. Na kwanza kutupokea, ametupokea kwa mikono miwili. Ninaona kabisa jinsi ambavyo siku hadi siku mnavyozidi kupokea kazi zetu na mnaziangalia. Kiukweli sisi tunafarijika sana, tunajiona kwamba tumewaletea kitu kizuri. Na bado nawaahidi kwamba bado tutawaletea vitu vizuri zaidi, stori nzuri zenye mafunzo zinazofundisha. Kazi mbili zinazokuja. Huyu demu atakuwepo kwenye Kiganja na nyingine ambayo hatuhitaji sasa hivi. Na kote mkafanya vitu vyake. Lakini pia vile vile mimi mwenyewe ninafurahi sana, najua kwamba kuna wapenzi wa kazi zetu ambao au wa kazi zangu au wa sanaa yangu ambao walinimisi kwa muda mrefu kama Mr. Nyange tangia kipindi cha nyuma, tamthilia zote ambazo nimefanya pamoja na kazi nyingine. Lakini bado nawaahidi kwamba sasa nimerudi katika kazi na kuna kazi nyingi sana bora nzuri kama jinsi ambavyo mnaziona. Kila kazi utakayoiangalia haikosi kuwa na fundisho ndani yake, na fundisho hili litakupa wewe maana kubwa sana ya kuelewa kila jambo linalofanyika hapa duniani. Na kuna kazi nyingine ni za kutisha sana. Huko mbele nitawaletea kazi ya mambo ambayo yamejificha sana, yamejificha sana. Haya mambo huwa yanatokea watu wanayaona mwisho kabisa. Yaani wanasikia mwisho, hatua ya mwisho, na wengine wanalaumu au pengine wengine wanasema wanavyozungumza, lakini huwa kuna mambo ambayo yamejificha nyuma ya pazia. Nitawaletea mambo ambayo tangu ianze tasnia ya sanaa nchini ya uigizaji hapa hajawahi kuonekana na hakuna mtu ambaye amewahi kuonyesha kwamba kuna mambo huwa yanakuwa yamejificha nyuma ya pazia. Lakini mimi bila hofu, bila uoga nitawaonyesha. Kwa nini nasema nitawaonyesha? Niliwahi kuigiza kama inspekta wa polisi katika tamthilia za ITV. Katika ile kazi ya inspekta nilionyesha vitu ambavyo vilikuwa vimejificha. Wengine wote waliogopa kucheza zile sini kwa sababu zilikuwa zinafichua mambo fulani ambayo yalikuwa kwenye jeshi la polisi. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao siogopi kufichua lolote, na huko nako kuja na kuja kufichua vitu vingine tena ambavyo mtaviona kwenye kazi zitakazo. Asante sana Ndabita kwa kuwaelewesha na kuwaeleza watazamaji wetu, na ninaamini kabisa kwamba watazamaji watakaa mkao wa kula kwa ajili ya kuangalia kazi zetu. Tuko pamoja, tutaendelea kuwapa vitu vinavyotakiwa na vitu halisi. Naamini kwamba Watanzania muda mrefu wamekosa kazi ambazo zenye mafunzo, kazi zenye masomo, kazi ambazo Zinaelimisha jamii, zinaonya jamii na zinaonyesha jamii yale yaliyojificha. Sasa ni wakati ambao tumeamua kuwaletea kazi ambazo zitakuwa na vitu vyote hivyo. Karibu.
Tunawapenda.
Sawa.